Na za uzima.
Kwema kabisa.
Amina. Leo tumepata nafasi ya kuhudhuria Saturday Talk siku ya mwisho kwa leo Jumapili, na tumeona madini ambayo unatoa kwa vijana. Kuna kijana ambaye anakuangalia na nataka uzungumze naye. Yupo kijana ambaye amemaliza chuo mwaka mmoja, miaka miwili, hata miaka mitatu iliyopita, lakini changamoto yake ni unakuta anafanya kitu ambacho hajakisomea, hata kama hajakisomea hakipendi kile kitu, lakini hana option nyingine ya kufanya, inabidi akifanye ili maisha yaendelee. Unamwambia nini kijana wa namna hii?
Kwa hiyo kwangu mimi kwamba ni muhimu of course, kama ukiwa unaanza ufanye chochote. Yaani kwa hiyo kama anafanya, mimi naweza nikamshauri kwamba acha aendelee tu kikifanya. Lakini ni muhimu kwamba asirizike na ile sehemu aliyopo. Kwa kama unafanya, kwa sababu pia inabidi uishi, lazima uangalie tumbo. Kifanye, lakini aanze taratibu kuangalia kutafuta vile vitu ambavyo yeye anapenda kufanya. Alafu kidogo kidogo aanze kuvitengea muda. Kwa lese mwanzoni, ili kusudi, kwa sababu asife au asikae njaa, anaweza akasema kama mimi nitatenga 10%. Lakini jinsi ambavyo anazidi kuendelea, hizi asilimia zitazidi kuongezeka, labda zitafika 20, 30, mpaka itafika point ambao ni 100% ana concentrate kwenye vitu ambavyo yeye anavipendelea kuvifanya.
Ujibu wako kwa kijana ambaye anakaribia kuhitimu chuo?
Kwa kweli ni moja ni kujitafuta, kwa sababu mara nyingi huwa tunawaza mtaani kuna kitu gani ambacho mimi naweza kukifanya. Mimi ningependa kwamba abadilishe mwelekeo na aanze kuwaza mimi ni kitu gani ambacho naweza kukapatia ulimwengu. Yeah.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Amina, asante.